Stori kubwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali Tanzania kwa sasa ni kuhusiana na tukio la kushambuliwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, na tamko limetolewa na ubalozi wa Marekani hapa nchini Tanzania. Tamko kuhusu kushambuliwa kwa Freeman Mbowe Juni 9, 2020. Ubalozi wa Marekani umeshtushwa na kuhuzunishwa sana na tukio la kikatili la kushambuliwa kwa mbunge na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe hapo tarehe 9. Ubalozi unatoa wito wa kufanyika haraka uchunguzi wa kina na huru na kisha kukamatwa na kushtakiwa kwa wale wote waliohusika katika shambulio hilo. Ubalozi unaliona tukio hilo katili na lisilo la sababu la kuvamiwa kwa viongozi wa upinzani kama tukio la hivi karibuni katika mlolongo mrefu wa matukio ya kusikitisha ya utumiaji wa nguvu na unyanyasaji yanayofanywa dhidi ya wanachama wa vyama vya upinzani. Aidha, ubalozi unatambua kuwa mojawapo ya matukio haya ya kikatili ni jaribio la mauaji lililotokea tarehe 7 Septemba 2017 dhidi ya mbunge na kiongozi wa upinzani Tundu Lissu, ambapo ufumbuzi wake haujapatikana hadi leo. Kwa mara nyingine tena tunatoa wito kwa vyombo vinavyohusika kuwabaini, kuwakamata na kuwafungulia mashtaka wale wote waliohusika na tukio hilo. Ubalozi unatoa pole kwa mbunge Mbowe na familia yake katika kipindi hiki kigumu na kumtakia apone haraka. Mwisho wa kuinukuu taarifa hiyo ya ubalozi wa Marekani.